Oya, Fredi! Fredi!
Fresh lakini.
Mungu mwema kabisa.
Mambo vipi lakini?
Safi kabisa.
Morocco mlitunyima nini?
Da, baridi tu.
Baridi.
Eh.
Kitu gani hasa ambacho ulikimisi ukiwa nchini Morocco kwa Tanzania?
Cha kwanza nimemisi familia yangu, familia yangu nikiwa namaanisha familia kwamba wazazi, mwanangu, mpenzi wangu, lakini kingine familia yangu ambayo imenifanya mimi niende Morocco.
Ulikuwa unataka kutuchenga hapo kwenye familia. Sawa. Tuzungumze hapo. Umekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwepo mwaka 2017 kwenye mashindano yale ya vijana na mwaka huu mwaka 2025 umekuwepo. Kwa kweli kama mchezaji inamaanisha nini hasa na imekupa kitu gani hasa?
Ya, kwa upande wangu mimi nasema inazidi kunijenga, confidence kubwa inaongezeka. Unakutana na nilivyokuwa under 17 nilikutana na tulikuwa vijana wote tunajitafuta kwamba hakuna mtu mwenye majina, lakini sasa nimeenda kama senior player, nimekutana na wachezaji wakubwa. Wachezaji wakubwa kumaanisha ni wachezaji ambao wanacheza klabu kubwa duniani. Kwa hiyo unaona just the way ambavyo wanacheza, unakutana nao, unaona kabisa lifestyle yao kwamba unaona kabisa huyu yuko timu fulani, kumbe inawezekana tu hata sisi tukibisha ikawa.
Huu ni utofauti ukiwa kwenye ile timu ya chini ya miaka 17. Kwa sasa hivi ni kitu gani hasa ambacho umekuja nacho kama funzo? Hukupata nafasi ya kucheza, lakini ulikuwepo kwenye michuano, lakini pia ulikuwepo na mambo mengi umeshiriki. Ni kitu gani hasa ambacho umeondoka nacho kama take away ambacho unaweza kusikia Tanzania?
Yani mimi naweza nikasema confidence yangu imekuwa kubwa regardless sijapata nafasi, lakini nasema ni sijapata nafasi kwa sababu ni issue ya muda. Ile ni tournament ina ni mechi nne kama unavyoona, mechi tatu. Kwa hiyo watu wanaopata consistency unawaacha wanacheza, sijui unaelewa. Kwa hiyo kile kitendo ambacho kimeendelea mimi kimenijenga kwamba kwa sababu tukiwa tuna train, una train mtu yoyote kucheza. Kwa hiyo training ambavyo ilivyokuwa, wachezaji wenzangu ambavyo tulikuwa tuna umoja, lakini pia watu ambao tulikuwa tuna passion, tuna ambition ya kufika mbali zaidi. Kwa hiyo plani, unaona plani za wenzetu, unaona plani zetu. Kwa hiyo unaona mchezaji wa position yangu anavyocheza kwa wa timu yangu na timu pinzani, unaona unazidi kuchukua. Kwa hiyo kikubwa mimi naweza nikasema Watanzania au wanapamba wategemee kuna improvement kubwa sana kwa Kelvin Nashon kwamba nina experience kwamba kama nimeweza kwenda kucheza mashindano makubwa Afrika, kwamba kwenye ligi sidhani kama nadhani sicheze vizuri, lakini siwezi kucheza kuacha, siwezi kushindwa kucheza kwa sababu ya tension au ya hofu, labda ni mambo tu mengine, lakini in terms ya confidence naweza nikasema nitaku na confidence kubwa sana kwamba kwenye ligi hapa tegemee nitacheza kwa confidence kubwa sana kwamba yani na uzoefu naona top class, yani top class player umekutana nao, alafu unaona wanacheza composure low baridi.
Okay, sawa. Nafikiri hapo ni vizuri zaidi, lakini pia tuambie katika michezo mingi ambayo umecheza ni mchezo gani hasa ambao kwenu ninyi kama wachezaji mlikuwa hata kabla ya kuingia kwenye mchezo wenyewe, kwenye maandalizi yake mlikuwa yani lazima kile kimuhemue lazima kinakuwepo, pressure yani ilikuwa ni kubwa zaidi?
Mechi ambayo imetu nani sana naweza nikasema ni mechi ya Tunisia.
Watu mlikuwa mli kambini vizuri?
Kwa swala kula kambini ni mechi zote, kwa sababu mechi sisi tumekutana na mechi zote, alafu mechi zote za kibaba. Kwa hiyo mechi zote sisi tulikuwa tunazichukulia ni final, lakini mechi ambayo ilikuwa ina umuhimu sana kwa tuliweka sana focus kubwa ni mechi ya Tunis, kwa sababu tulipiga calculation zetu tukasema bana, kivyo vyote hawa Tunis wanatupa wanaacha point zozote, na tukifanikiwa kuchukua tatu au moja sisi tunafanyaje? Tunafuzu. Kwa hiyo ni mechi ambayo tulienda yani wanasema kufa na kupona.
Sawa, karibu sana. Leo umekutana kitu kinaitwa karibu kazini. Kwa upande wa timu ya Pamba Jiji inamaanisha nini kwa hiki ambacho umeweza kutazama?
Da, kikweli imeni surprise mimi binafsi.
Hebu itazame kwanza.
Ya, ni kitu ambacho sikutarajia kwa love hii naweza nikasema Pamba wanazidi kuniongezea Mzigo mkubwa sana, wanazidi kuniongezea deni kubwa sana, kwamba wanasema kuna timu unaweza kuwa unacheza lakini kuna familia. Sasa hii imekuwa ni zaidi ya timu, hii ni familia ya kwamba kuna uwezekano ni wachezaji wengi wameshiriki mashindano yale lakini hawajafanyiwa kitu kama hichi.
Sawa, hebu zungumza sasa kwa ujumla na mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji pamoja na Watanzania. Sisi tumefika hapa mara kadhaa, wewe ndio pekee ambao ulikuwa umesalia hujafika kambini. Leo umefika. Ni kitu gani hasa ambacho unaweza kuambia mashabiki wa klabu ya Pamba lakini pia Watanzania kwa ujumla ambao wamekuwa wakikufuatilia na mashabiki wako?
Ya nikianza na wachezaji wa Pamba, waamini washabiki wa Pamba Jiji pote duniani kwamba waamini kabisa sasa hivi au msimu huu Pamba tuna jambo letu. Yani hilo mimi na mbali na uongozi kwa kuambia, ila mimi nawaambia kama mchezaji mwandamizi kwamba msimu huu sisi tuna jambo letu. Kwa hiyo wategemee makubwa zaidi. Yani wategemee makubwa, sio kinyonge, waamini kabisa wana timu. Yani timu ambayo imeenda mwaka wa mbele.
Hadi AFCON ilikuwepo.
Of course kwamba ni kitu pia wanatakiwa wajivunie kwamba kuna vilabu vingi hawajafanikiwa, lakini Pamba imebisha yani. Yani imenyoosha kidole na yenyewe ipo. Kwa hiyo ukiongelea Pamba unaikuta Morocco, Pamba unaikuta na yenyewe imenyoosha kidole. Kwa hiyo kimsingi waamini tu kwamba wategemee mazuri sana katika msimu huu. Yaani wategemee mazuri na timu yao itafika mbele, Mungu akijalia itafika mbali zaidi.
Sisi bana tuseme kwamba kila la heri na karibu kazini kama ambavyo timu yako wameweza kutambulisha, lakini sisi tukutakie kila la heri kwenye msimu wako wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Shukrani sana, shukrani.
Tuko pamoja.
Asante.